Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9, 7 amewahamisha na 10 wanaendelea na vituo vyao vya kazi. Nurdin Babu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye alikuwa mkuu wa wilaya Longido mkoani Arusha. Fatma Mwassa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Halima Ndedego amechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa na Dr. Rafael Chegeni yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Wengine wakuu wa mikoa wapya ni pamoja na Peter Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida, Kanal Ahmed Abasi ambaye alikuwa mkuu wa wilaya Kibiti mkoani Pwani sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kanal Laban Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye mwanzo alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Albert Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na Dr. Yahaya Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Wakuu wa mikoa waliohamishiwa vituo vya kazi ni Anthony Mtaka ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, sasa ni mkuu wa mkoa wa Njombe. Queen Sendinga ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Wengine, Waziri Kindamba amekuwa mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye alikuwa awali mkuu wa mkoa wa Njombe. Martin Shigela amechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Mgumba amehamishiwa mkoani Tanga ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Adam Malima amechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Rosemary Senyamule amechaguliwa na Rais kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Wakuu wa mikoa ambao wanaendelea na kazi zao ni Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, Mwanamvua Mrindoko ambaye ni mkuu wa mkoa wa Katavi, Charles Makongoro Nyerere ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Wengine, Zainab Telack ni mkuu wa mkoa wa Lindi, Juma Homera ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, Tobias Andengenye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma, Sophia Mjema ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Balozi Batilda Salha Buriani ni mkuu wa mkoa wa Tabora na Abubakar Kunenge ni mkuu wa mkoa wa Pwani. Kwa mujibu wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, viongozi hawa wapya wakuu wa mikoa wataapishwa Agosti mosi Ikulu Chamwino, Dodoma. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook.